Hali gani mtazamaji ya Global TV? Matumaini yangu kwamba wewe ni mzima wa afya. Mimi naitwa Korumba Babas, najua bado una hamu na shauku ya kufuatilia na kujua kile kinachojiri katika kijiji cha Kiwawa wilayani ya Arumeru mkoani Arusha, hasa katika tukio la mawe kurushwa na kupiga watu, kupiga vitu na warushaji wakiwa hawafahamiki, huku watu wanaoamini imani za kishirikina wakidai kwamba ni mizimu. Na Global TV tulishafika pale kwa ajili ya kuripoti taarifa hiyo, lakini pia kuna nabii ambaye alikwenda pale, hali ikawa kama vile ambavyo tuliona kwamba tuliacha bado mawe yanaendelea kurushwa, tukasema kwamba tutaendelea kufuatilia taarifa hii hadi mwisho. Sasa leo hii kwa njia ya simu tumeongea na kiongozi wa mila kabila la Wameru ambao wao kwa cheo huwa na waita washiri. Sasa tumeongea na mshiri mkuu Esrom Sumary ambaye yeye anatueleza kama wazee wa kabila hilo wa kimila wanafahamu tukio hilo na kama wanafahamu ni hatua zipi ambazo hadi hivi sasa wanazichukua kwa ajili ya kudhibiti kadhia hiyo. Na ifahamike kwamba kabila hili ni miongoni mwa kabila ambayo bado yanaamini sana katika viongozi hawa ambao ni viongozi wa kimila ambao huwa wanafanya matambiko kwa ajili ya kabila, lakini pia huwa wanatoa adhabu na maamuzi mbalimbali hasa yanapokuja majanga na mambo mazito ambayo jamii huwa haiwezi kuhimili. Sasa tumsikilize hapa, nimezungumza naye kwa njia ya simu.
Hello.
Mshiri mkuu, heshima yako.
Asante, habari ya kwako?
Salama, unaendeleaje?
Mzima.
Mimi naitwa Korumba, ni mwandishi wa habari wa Global TV. Nilitaka nifahamu kama viongozi wa kabila la Wameru, hilo swala la mawe kurushwa huko katika eneo lenu, labda kama viongozi wa mila hadi hivi sasa mnalifahamu na kitu gani kifanyike?
Hilo swala tunalifahamu na sisi,
Ndio.
lakini kwa sasa hivi tunaendelea na uchunguzi kwa sababu hakuna mtu anayekubali kukuelezea hili tukio ni la aina gani. Halafu isitoshe
Mm.
hapo wananchi wa Tanzania mbalimbali, lakini wote ni ukoo wa mila,
Okay.
isipokuwa tumekuwa na hisia tu ya kwamba matukio kama yale yanatokana labda ni watu wanaodaiana, na wakiona wakifikana vyombo vya sheria, mtu huwezi kufanikiwa kupata hiyo haki yako, anaona afanye hiyo mizigo ya namna ile ili mtu ashtuke, amlipe yao ampe hiyo haki yake, hususan ardhi. Ardhi kwa tunaita inaweza yakatokea, lakini mara nyingi si kwa Wameru, kwa kituko cha kurusha mawe kwenye mapaa namna ile huwa hakuna.
Okay. Kwa hiyo
Kwa hiyo tumeona kufanya uchunguzi pia kupitia kwa wale wenzetu wa mila wa eneo hilo, lakini waendelee kufanya uchunguzi wa polepole ili watupe kiini ni nini na ni nani, kwa sababu analenga kwenye nyumba kama nne zilizofuatana mahali pamoja tu hapo katikati. Viongozi wa serikali wamefika pale, lakini nao sasa imekuwa kazi, kwa sababu amkamate nani amhoji nani.
Okay.
Kwa hiyo kwa jibu tu jepesi, bado tunaendelea kuchunguza mpaka hapa kwenye tarehe kama tarehe 15 tuone kama tutabaini hasa ni nini hicho na chimbuko lake hasa ni nini.
Sawa, umeeleza hapa kwamba huenda kuna watu wamedhulumiana hasa swala la ardhi.
Ardhi ndio kubwa kwetu, mambo ya ardhi ndio tatizo kubwa sana hapa kwetu, ambayo inaweza ikasababisha watu wakawa na vituo ya namna hiyo.
Okay. Na sasa inapotokea hali kama hii na kwa huo utaalamu ambao unaelezwa hapo ni swala la nini? Mtu anakuwa amekasirika, ameenda kufanya ushirikina kwa maana ya kwenda kutafuta dawa kwa mganga, ama huwa anafanya nini hadi hayo mawe yanakuwa yanaonekana yanarushwa?
Hiyo ni ushirikina, ushirikina, lakini ushirikina wao nikiangalia sana kwetu sisi tuna Hakuna kitu cha namna ile sana. Lakini watu wanapochanganyikana Watanzania tofauti tofauti wanaweza wakawa na hicho kitu.
Kwa hiyo ni utaalamu mpya wa makabila ya nje ya Wameru.
Ndio hasa ilivyo.
Sasa mnawezaje kuuzuia nyinyi sasa kwa tamaduni, kwa sababu nyinyi mnaaminika mkifanya matambiko na mila zenu zile huwa kuna vitu vinasimama. Hilo litawezekana kulisimamisha ambalo utaalamu wake unaonekana ni nje ya kabila lenu?
Tukishajua ni nani huyu, tunaweza kwanza tufanye maridhiano. Tukisema maridhiano, hilo swala lazima likaisha. Mezani.
Kwa maana ya kwamba mtamuonya kwamba aache au mtashauri alipwe kile ambacho labda anahisi amedhulumiwa.
Kwanza aache, halafu alipe hicho alichokuwa anadai. Hiyo ndio njia tu. Lakini huwezi kufanya tambiko jingine kuacha, kwa sababu ile tambiko hujajua limetokana na asili ipi. Mpaka upata asili ya tambiko ndio uweze kufanya nini? Kulipooza.
Sasa hii inakuwaje inatokea katika kabila lenu, katika eneo lenu ambalo wewe ndiye mshiri mkuu? Mmezidiwa nguvu kwenye anga lenu au ni nini?
Ni dhuluma, hizi ni swala la dhuluma tu. Mambo ya dhuluma, kudhulumiana huku sio kuzidiwa anga. Dhuluma haina cha kuzidiwa anga, dhuluma ni dhuluma tu. Inajitokeza mtu anaweza akafanya chochote.
Kwa hiyo mtavumilia hadi lini kufanya uchunguzi, ama mkiona madhara yamekuwa makubwa mtaamua muingilie tu kati kufanya mambo yenu ya kimila ili kusitisha hilo?
Tumesema tunakaa hapo mpaka hapa katikati mpaka tarehe 15 mwezi huu hapa katikati tutafanya juhudi kuona tutatumika matambiko ya kwetu ya kupooza ipo. Iko ya kwetu ya kupooza.
Kwa hiyo sasa, mwisho kabisa unamwambiaje au unawaambiaje watu ambao wanafanya hivyo wakitaka kuonana na nyinyi ili wapate haki zao wafanyaje?
Njia nzuri, sisi tuko wazi na tuna mahali tunapokutana pale mtu wa kwetu wa mazungumzo tunaita mringaringa. Kwa hiyo mtu akipata tatizo aje pale, tunaonana mara mbili kwa mwezi. Kwa hiyo akija pale si mara moja tunashirikiana mambo yetu, mtu anapata haki yake bila kufanya vituko kama hivi vya kutisha. Maanake hataki sana nayo mila hiyo na matisho.
Kwa hiyo mnatoa onyo kwamba asitishe mara moja, aje atafute njia ya mazungumzo.
Aonane na sisi ili tufanye maridhiano. Mtu anachodai atapata.
Akiendelea mtamnyoosha.
Akiendelea na tunafanya ya kwetu, dawa moto si moto, ndugu yangu.
Ndio.
Lakini pia lazima tumpate, tujue kati ya watu wawili ni yupi na yupi.
Kwa hiyo moto wenu nyinyi ni mkubwa kuliko wake, na maana sasa yeye kama anarusha mawe nyinyi mtarusha nini?
Kwa sababu wakati sisi unaangamiza familia, ukoo mzima, licha familia, ukoo mzima hiyo bwana unaishi.
Kwa hiyo mtamvunjia chungu.
Ndio maana yake ndio hiyo. Ndio hivyo tunakuja.
Kwa hiyo
Kwa sababu watu wanateseka namna ile, watu wafanye kazi, watu wanahangaika kutembea na mang'ani na mandoo kichwani ya kujikinga na madharau. Shida hiyo
Kwa hiyo mkimvunjia chungu ni madhara makubwa sana atampata.
ni makubwa zaidi kuliko hilo, kwa sababu tunaona maangamizi kwake na familia yake yote, na bado ukoo wa kwake.
Basi nikushukuru sana mzee wangu mshiri mkuu wa Meru.
Asante sana.
Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Baba, endelea kufuatilia Global TV kwa update na taarifa mbalimbali. Tutaendelea kuangazia hapa hadi siku ambapo tukio hili litakoma, tujue ni kitu gani ambacho kimeweza kusababisha tukio hilo liache kuendelea la kurushwa kwa mawe, huku mzee wa kimila huyu, kiongozi wa kimila, mshiri mkuu, akieleza kwamba chungu kitavunjwa na madhara ya kuvunjwa kwa chungu, anayefanya vitendo hivyo atapatwa na madhara ya kukutwa na umauti, kwa maana ya kufa yeye pamoja na ukoo wake wote. Yetu macho na masikio hivi sasa ni Kiwawa Arumeru. Endelea kufuatilia Global TV. Kwa heri.